أحمدك ربي وأستعينك وأصلي على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao hiki kingine tukimzungumza rajulun marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Sehemu ya pili tunayoieleza kumhusu bwana huyu, kama tulivyogusia nyuma, ba'atha Allahu ila Ar'miya malakan tamathala lahu rajulan. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma malaika kwa Ar'miya. Alikuja malaika huyu kwa huyu bwana kwa sura ya mwanadamu. Ar'miya akamuuliza, man anta? Qala ana rajulun min bani Israil. Akamuuliza, wewe ni nani? Amwambia, mimi ni mtu katika bani Israil. Ataituka astaftika fi ahli rahimi, suala lililoleta kwako mimi nina shida kubwa, nina dhiki kuhusu watu wangu, nimekuja kujua nifanye nini kuhusu jamaa zangu. Wasaltu arhamahum walam ati ilayhim illa husnan, nimeunga kizazi chao, nimeishi na wao kwa wema, hakuna zuri ambalo mimi sijawafanyia. Wala yaziduhum ikrami iyahum illa iskhatan li, lakini jambo ambalo limeniacha mimi kuwa na machungu nafsi yangu, jambo ambalo lanikera, kila ninavyowafanyia wema wao huzidi kujichukiza kwangu mimi, wananifanyia mambo ya maudhi, hawaoni kwamba mimi ni mtu mzuri kwao, hawakumbuki mema yangu. Faaftini fihim, na kuomba nieleze nifanye nini. Je, unaweza kunisaidia vipi? Hali hii mimi naweza kuamua nini? Ar'miya alimwambia yule bana, ahsin fima bainaka wa baina Allah wasilhum wa abshir bikhair. Alimwambia, wewe fanya wema wako kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala, usiache kufanya mema, usiache kufanya mazuri unaowafanyia watu wako, endelea na huo wema. Wa abshir bikhair, na utarajie mazuri, iko siku watabadilika, watakuja kuona yale mazuri unayowafanyia. Hii ni nasaha ametoa mcha Mungu huyo Ar'miya kumweleza huyo bana, na ndiyo maneno wanayoyazungumza manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maneno yake anasema, katika wema uliokamilika, antasila man qata'ak wa tu'tiya amman haram wa tu'tiya man haramak wa ta'fuwa amman dhalamak. Wema ambao umekamilika na wema mkubwa kabisa ni wewe kumuunga aliyekukata na kumpa aliyekunyima na kumsamehe aliyekudhulumu. Na hukama wanasema siku zote, unapofanya wema wewe sahau wema wako uliowafanyia watu. Mmoja katika maneno yake ya busara anasema, udhkuri ithnaini wansa ithnain, kumbuka mambo mawili na usahau mawili. Udhkuri llaha wadhkuri lmaut, mkumbuke Allah kila wakati, kila mara mkumbuke Allah na uyakumbuke mauti. Haya mambo mawili yakumbuke sana. Udhkuri ithnain, udhkuri llaha wadhkuri lmaut, wansa ithnain, na usahau mawili. Insa ihsanaka ila nnas, kwanza sahau wema unaowafanyia watu. Wansa isaata nnasi ilaik, na usahau ubaya mtu alokufanyia. Unapofanya wema usihesabu yale mema wala usiyakumbuke kamwe. Wewe umefanya wema, mwachie Allah, ameyadhibiti katika kitabu chake, katika daftari yake, utakwenda yaona mbele. Na mtu anapokukosea achana naye na usahau ubaya wake. Kwa hivyo Ar'miya anamwambia endelea kufanya uzuri, kufanya mema. Lan yadhi'a jamilun ainama zuria, wema wote haupotei. Ikiwa hawa hawatakushukuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amala, wema mbele ya Allah haupotei. Na kwa sababu ni jamaa zako, wewe waunge, watakana uunge kizazi chako. Fansarafa almalak, yule bana alienda zake, yule malaika, lakini anaona anazungumza na mwanadamu mwenzake. Famakatha ayaman thumma aqbala ila Ar'miya, yule bana alipotea masiku muda mrefu, kisha akarudi. Aliporudi jaa fi surati dhalika arrajul faqa'ada baina yadayhi, alikuja na sura yake ile ile, akaketi mbele ya Ar'miya, akamwambia ana alladhi ataituka fi sha'ni ahli, unanikumbuka mimi nilikuja kukueleza matatizo ya watu wangu, shida nilionao, namna tunavyoishi mimi na wao. Ar'miya qala ama tahurat akhlaquhum laka ba'du, akamwambia yani bado hawa watu tabia zao hazijabadilika, hawajakuwa watu wazuri bado, hawaoni mema unayowafanyia. Qala walladhi ba'athaka bilhaq ma a'lamu karamatan ya'tiha ahadun min an-nasi illa qaddamtuha lahum wa afdal. Akamwambia na apa na yule aliyekutuma ni nabii wa haki, hakuna jema ambalo mwanadamu humfanyia mwenzake mimi sijawafanyia. Sidhani kama kuna mazuri au kuna lolote ambalo zuri mimi nimeliacha kuwafanyia, na tena na mengi zaidi ambayo mimi nayafanya. Ar'miya wasia wake akamwambia yule bana, irji fa ahsin ilayhim, wewe rudi, endelea kuwafanyia mema, usirudi nyuma wala usiache mema unayoyafanya, endelea na mema yako. Asalu Allah alladhi yuslihu ibadahu salihina an yuslihahum, mimi namuomba Allah ambaye amewatengeneza waja wake wema wakawa wazuri, pia na hawa awabadilishe wawe wazuri. Faqama almalak, yule bana alisimama kaenda zake. Makatha ayaman, alikaa muda aliyokaa muda mrefu, masiku. Thumma aqbala ila Ar'miya, mara amerudi tena kwa Ar'miya. Alipokuja wajadahu qa'idun fi jiwari Baitul Maqdis. Ar'miya wakati huo alikuwa amekaa karibu na Baitul Maqdis. Faqa'ada baina yadayhi, aliketi mbele ya huyo bwana, akamkumbusha akamwambia, ana alladhi ataituka fi sha'ni ahli marratayn, ikiwa utanikumbuka mimi nilikuja kwako na matatizo kuhusu jamaa zangu safari mbili, na hii nimekuja ni safari ya tatu. Ar'miya akasema mimi nakukumbuka vizuri. Alam ya'ni lahum an yufiqu man alladhi hum fi. Ar'miya akasema imekuwaje hawa watu mpaka sasa hawajafunguka akili zao, yani hawajajaliwa kutanabahi wapate fahamu kukujua kwamba wewe kwao ni nani. Uzuri wote unaowafanyia, Namna unavyoishi na wao na huwasahau na una huruma kubwa na wao, kwa nini wasikumbuke? Kwa nini wasiweze kupata fahamu? Akamuuliza, umekuja kwangu mara tatu, je, unasemaje? Yule bwana akamwambia, as'aluka billadhi ba'athaka bilhaq illa da'awta Allah alayhim fayuhlikahum. Hapa ilipofikia mimi nakuomba kwa haki ya yule aliyekutuma wewe kwao ni nabii, muombe Mwenyezi Mungu hawa watu waangamize, yani hawana kheri. Muda nilioishi nao sioni dalili ya mabadiliko. Ni kama Sayyidina Nuh alayhi salam alikuwa nabii, alivumilia sana na watu wake, lakini kila muda unavyokwenda anaona watu wake hawabadiliki, wanazidi utuwan wa nufura, ujeuri, kiburi, maasia. Mwisho Nabii Nuh alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirina dayyar, haina haja hawa watu uwabakishe katika ardhi yako, hawana ishara yoyote ya khairi. Kwa hivyo huyo bana anamwambia Ar'miya, mimi ninaloomba hivi sasa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako itakubaliwa, an yuhlikahum, awaondoe ulimwenguni hawa watu. Ar'miya akafikiria sana, ikawa ni suala gumu kwake, jambo ambalo lasikitisha. Lakini kwa huyo bwana alivyokuja safari mbili kwake na kueleza namna anavyoishi na wale watu kwa wema, akaona amridhishe vile anavyotaka. Akaomba dua akasema, ya jabbara samawati wal ard in kanu ala haqqin wa sawabin faabqihim, ewe Mola uliyeumba mbingu na ardhi, uliyezitawala mbingu hizi na ardhi, ikiwa hawa watu anaowatolea ushuhuda huyu wana kheri ya kuishi, faabqihim, wape uhai waishi. Wa in kanu ala amalin la yurdik faahlikhum, na ikiwa hawa watabaki na kazi yao ni kufanya maovu, mambo ambayo hayatakufurahisha, basi ya Rabbi waondoe. Allah subhanahu wa ta'ala akaijibu hii dua haraka sana, kwa sababu aliyeomba dua ni mcha Mungu, mtu mwema. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akapokea maombi ya Ar'miya. Baada ya muda yule bwana ameenda zake, baada ya kukubaliana hivyo, ameomba hii dua, insarafa almalak, ameenda zake. Fasallata Allahu alaihim Bukhtanassar. Ulama wanasema majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwaletea mfalme ambaye ni Taghut Jabbar, mfalme asiye na huruma kabisa, mfalme aliye na nguvu nyingi kweli kweli, ana jeshi, anaita Bukhtanassar. Alimleta huyu kuja kuwatia adabu na majibu ya dua aliyoiomba huyu bwana Ar'miya. Bukhtanassar kharaja fi 600 raya yuridu ahla albayt almaqdis, alitoka na jeshi, yani vikosi alivyotoka navyo vinafikia 600, anakuja kuingia ardhi ya Quds, sehemu ya Bait al-Maqdis. Bukhtanassar alikuja na jeshi lake, wanazala huwa wa junuduhu wa wati ash-Sham, alizunguka Sham ile sehemu ya Quds yote na jeshi lake. Bukhtanassar ni mmoja katika wafalme waliotawala ulimwengu. Mmoja katika wanazuoni anasema malaka dunia arbaa, waliotawala dunia ni wafalme wanne, mu'minani wa kafiran. Wafalme wawili ni Waislamu na wawili makafiri. Yani hawa walitawala dunia mashriq na maghrib. Famu'minani Sulaimanu wa Dhulqarnain, Wawili ambao ni Waislamu, mfalme wa kwanza ni Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Wa pili alikuwa ni Dhul Qarnayn ambaye huyo alikuwa Muislamu, Allah amemweleza ndani ya Surat Al-Kahfi habari zake. Wa amma al-kafira fa Bukhtanasar wa Namrud. Wafalme wawili ambao walikuwa makafiri alikuwa Namrud. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit. Huyu alikuwa anaitwa Namrud, alitawala dunia mzima. Na wa pili ni huyu Bukhtanasar ambaye amekuja na jeshi lake kuivamia sehemu ya Sham. Ar'miya baadaye alipata habari kuwa Bukhtanasar anakuja na jeshi kuja kuvamia sehemu ile. Alipopata hii habari, Ar'miya alisikitika sana, wastaghatha birabbi, akataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: ya malika as-samawati wal ard aina mi'aduka alladhi wa'adtani, ewe mfalme wa mbingu na ardhi, ahadi yako iko wapi? Wewe uliniahidi kwamba utaninusuru, uliniahidi kwamba utakuwa na mimi, na imekuwaje Bukhtanasar anaingia maeneo yetu kuja na jeshi lake, na bila shaka anakuja kuua na kufanya ufisadi katika ardhi. Fanudia annahu ma asabahum illa bifutiyaka wa duaik. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Ar'miya akamwambia, wewe walalamikia mimi, kwa nini nimemwacha Bukhtanasar aingie na jeshi mpaka ardhi ya Sham? Haya yote yanafanyika ni fatwa yako uliotoa na dua yako. Inma asabahum bifutiyaka wa duaik. Unakumbuka vyema kwamba wewe uliulizwa, ulishauriwa na ukatoa majibu na ukaomba dua, na mimi dua yako nimeikubali. Ar'miya alishangaa, alishtuka, sara mundahishan, kawa anashangaa ni vipi. Fastayqana anna dhalika saila kana malakan rasulan. Ar'miya hapa ndio akapata fahamu kwamba yule bwana aliyekuja akiniuliza akirudi hakuwa mwanadamu, kana malakan rasulan, alikuwa ni mfalme ametumwa na Allah, malaika ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati ule hakugundua maskini. Tukumbuke kwamba tulipomwacha huyu bwana alilalamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wasiangamizwe Bani Israili, akiwa yeye yuko hai kuwaona watu wake wanaangamizwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, sawa, kilio chako nimekusikia na mimi nimekuhurumia, wala yakunu dhalik illa min qibalik, kuangamia hawa pengine useme wewe, utakaposema wewe basi mimi nitafanya lile unalotaka. Na kweli Ar'miya aliomba dua, ya jabbara samawati wal ard in kanu ala haqqin wa sawabin faabqihim, ikiwa hawa watu ni wazuri waache waishi, wa in kanu ala amalin la tardahu faahlikum, ikiwa wanaoyafanya hayakuridhishi waangamize, waondoe. Dua yako ndio uliomba. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, haya ni yako uliyosema wewe, yametoka kwa kinywa chako. Ar'miya kwa masikitiko, baada ya kugundua kwamba yale aliyoyazungumza, dua aliyoiomba, anaona anamhurumia yule bwana, kumbe jawabu linarudi kwa watu wake, na walikuwa kimwasi Allah kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu ni huruma zake kwa huyu. Baadaye Ar'miya akaona kwamba kukaa pale ashuhudie yatakayotokea, nafsi yake haitaweza, akatoka sehemu ile akapotea mbali kabisa. Bukhtanasar ikiwa ataingia na jeshi lake auwe watu, afanye atakayoyafanya, awe hashuhudii kwa macho yake, pengine hiyo ni habari atasikia. Basi alikwenda sehemu nyingine akakaa huko kutadhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pengine Mwenyezi Mungu ataleta mageuzi, lakini ikawa ni jambo lishapita. Bukhtanasar aliingia katika ule mji Wa qatala bani Israila hatta unthahum wa saba adh-dhurriya wa kharaja ila Babil. Bukhtanasar alipoingia pale aliua watu wengi, akabomoa majumba ya watu walikuwa wanaishi, aliua mpaka wanawake, akachukua mateka watoto na mali yao akapora kenda nayo. Alivuruga mji wote ule, kukabakia tu anqadh, yani vifusi vya yale majumba na nini. Kisha Bukhtanasar alirudi zake kwenda Babil. Huyu bana kule alikokwenda Ar'miya amekaa masiku aliyokaa, akaingiwa na shauku ya kurudi kwa watu wake aone ni nini kilichofanyika. Basi akapanda punda wake. Ar'miya alipanda punda wake, kaanza safari. Ma'ahu asiru inabin fi rikwa wa sallati atin. Juu ya punda amebeba kinywaji chake, ana juisi yake ya zabibu, ana kikapu amebeba chakula, matunda yake ya tini. Basi anakuja safari ile polepole mpaka amefika ardhi ya Sham. Alipokuja katika ule mji, faraa kharaba alqarya wa halaka ahliha, alipoona mji ulivyovurugwa, majumba yalivyoharibiwa, watu wameuawa, hakuna kiumbe aliyoko hai, haoni mtu kabisa. Alisikitika sana, akatoa maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyanukuu katika aya, qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ndio hapa akatoa maneno, kweli Mwenyezi Mungu anaweza kurudisha huu mji na watu walikuwa wakiishi hapa, maisha ya watu yarudi vile vile yalivyokuwa. Alizungumza kwa kusikitika, anajua wazi Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda, lakini kwa ule mshangao na mshtuko aliokuwa nao na masikitiko, qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Baada maneno haya alipoyazungumza, na safari ilikuwa ndefu, rabata himarahu, alimfunga yule punda wake, akatafuta mahali apumzike. Fa alqa Allahu alayhi an-nawm, Allah subhanahu wa ta'ala akampa usingizi yule bwana, alilala moja kwa moja. Lakini haukuwa usingizi wa kawaida ambao unalala masaa unaamka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amatahu Allahu mi'ata am, ulikuwa ni usingizi mrefu miaka 100. Tumwache huyu bwana katika usingizi wake, akiamka atatueleza nini baada ya kuamka usingizi wake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.